إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، في قصة الملك مع الغلام روى صهيب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قصة طويلة رواه الإمام مسلم. صحابة صهيب رضي الله عنه katika Sahih Muslim apokea kisa kirefu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaeleza masahaba wake cha mfalme na kijana aliyetaka kufundishwa uchawi. Na kisa hiki kuna mazingatio makubwa sana katika hali tunaoishi nayo leo. Kijana huyu mfalme alimpeleka kwenda kufundishwa uchawi, akakutana na mtu wa ibada aliye na iman, akamfundisha Uislamu na iman. Badala ya kijana kujifundisha uchawi, akawa ni mwenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kufupisha kisa ni kuwa mfalme alianza na yule aliyemfundisha jambo hili na kamuua, kisha akatafuta kila njia ya kumuua huyu kijana, lakini kila namna anayojaribu Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akimuokoa. Faqala lahu alghulam, yule kijana akamwambia mfalme, ijma'i an-nasa fi sa'idin wahidin, nikusanyie watu wote katika mamlaka yako katika uwanja mmoja. Thumma khudhni waslubni ala jid'in, kisha nichukue mimi unisulubu mbele ya watu wote wanione. Thumma khudh sahman min kinanati, kisha chukua mshale kutoka katika kile kidude kinachowekwa mishale, lakini cha yule kijana, chukua mshale mmoja. Thumma dha'hu fi kabid alqaus, kisha chukua ule mshale uweke katika uta. Thumma qul, kisha sema bismillahi rabbil ghulam, thumma armi, kisha sema bismillahi rabbil ghulam, kwa jina la Allah Mola mlezi wa huyu kijana, kisha utupe ile chembe ya mshale. Fafa'ala dhalika faqatalahu, yule mfalme akafanya kama alivyomwambia yule kijana, na kweli yule kijana akauawa na ule mshale. Lakini ilikuwa vipi athari yake kuuawa kwake? Faqala an-nasu amanna bi rabbil ghulam, Watu wote waliohudhuria pale chini ya mamlaka ya yule mfalme wakasema tumemwamini Mola mlezi wa yule kijana. Kwa hivyo athari yake ni kuwa alikuwa sababu ya kubadilisha i'tiqad ya mamlaka nzima, watu wote wakawa katika tauhid. Katika nadharia ya leo ya kidunia, ukitizama utakuta kuwa huyu kijana ameshindwa kwa sababu ameuawa na muuaji yuko hai. Bali isitoshe, mfalme akaamrisha kila aliyemwamini Mola yule kijana wachimbiwe mashimo makubwa, kisha uwashwe moto mkubwa. Wote waliomwamini akawatia ndani ya yale mashimo na kuwachoma. Na Allah subhanahu wa ta'ala kisa hicho akakitaja katika suratul Buruj, qala qutila ashabul ukhdud an-nar dhatil waqud idh hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Kwa hivyo ukitizama katika mtizamo wa kidunia, muuaji yuko hai, bali aendelea na kuwaua wengine. Akawaua watu wote waliomwamini Mola mlezi wa yule kijana, hakubakisha hata mtu mmoja, wazee kwa watoto, kwa wanawake kwa vijana, akawaua wote. Lakini hii ni athari ya i'tiqadi sahihi aliyoiacha yule kijana. Ikawa mtu yuko tayari kujitolea roho yake kwa ajili ya kuinusuru itikadi yake sahihi. Ibadallah, cha muhimu kabisa kwa Muislamu, kile kitakachompata, je, itikadi yako iko vipi ndani ya moyo wako? Waitakidi itikadi aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama itikadi yako ina matatizo, ama kufa? Kila mmoja wetu ataondoka katika huu ulimwengu. Ikiwa hutauawa, kuna njia nyingi sana utakufa nazo. Ibadallah, vita malengo yake sio lazima kuwa mtu ashinde, lakini malengo makubwa ni kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha na kusema fi hadithi Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu fi sahihain, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah, mwenye kupigana ili neno la Allah subhanahu wa ta'ala la ilaha illa Allah liwe juu, huyo ndiyo yuko katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utalipwa kwa nia yako. Ikiwa umeshinda ni neema, ikiwa umeshindwa bado umesimamia katika itikadi yako sahihi, na hilo ndilo muhimu. Wa inda Allahi tajtami'u al-khusumu. Ibadallah, wengi katika watu leo wamevunjika moyo kwa yale wanaoyaona yakiwapata Waislamu, na hii ni kwa sababu ya kutizama jambo lile kwa mtizamo wa kidunia peke yake. Ni kweli jambo la kutia dhiki katika nyoyo, lakini upande wa pili tufahamu Allah subhanahu wa ta'ala hufanya katika ulimwengu huu kile anachokitaka subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, maneno mashuhuri ya masahaba walivyokuwa wakienda kufanya futuhat, walikuwa wakisema jina linukhrij alibad min ibadati alibad ila ibadati rabbil ibad, sisi tumekuja kuwaondoa waja kutokamana na kuwaabudu watu kama wao na kuwaelekeza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa watu wote. Ibadallah, waweza kuulizwa, si nyinyi mwadai kuwa mwaeneza uadilifu katika Uislamu? Naam, uadilifu mkubwa ni tauhid, kueneza itikadi sahihi kwa watu. Ibadallah, ili jambo tusilitizame katika mtizamo wa kidunia. Wakati twasoma katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, in takunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun watarjuna min Allahi ma la yarjun, watarjuna min Allahi ma la yarjun. Ikiwa nyinyi mwaumia, Na wao pia waumia yale yanayowapata, lakini nyinyi mko tofauti na wao. Watarjuna min Allahi ma la yarjun, kuna jambo nyinyi mwatarajia mbele ya Allah, nao ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo kufar hawatarajii kuipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul hal tarabbasuna bina illa ihda alhusnayayn, waambie ya Muhammad, waambie hamusubiri kwetu sisi isipokuwa moja katika mambo mawili mazuri, imma an-nasru wa imma shahada. Imma Allah subhanahu wa ta'ala tunusuru, na imma turuzuku shahada, kesho tuwe katika daraja za juu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watarjuna min Allahi ma la yarjun. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Tuyazungumza maneno haya katika hali ambayo yaonekana kuwa wengi katika Waislamu leo wamekufa moyo kwa mtihani unaowapata Waislamu, na kama tulivyotaja, sababu inayowapelekea huko ni kutizama hili jambo katika mtizamo wa kidunia dunia, bimaana urushe bomu au risasi ushinde, basi wewe ndio uitwe mshindi. La wallah, bali kifo cha mitume wa Allah alayhi salatu wassalam haijakuwa ndiyo alama ya kushindwa mitume wa Allah. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Ikiwa kuna mbora zaidi aliyeondoka katika huu ulimwengu, hakutakuwa na mbora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume katika mitume wa Allah, walipita wengi kabla yake katika mitume. Afa imma mata au qutila inqalabtum ala aqabikum, akifa au akiuawa basi ndiyo mtarudi nyuma muiwache dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Afa in mitta fahumul khalidun, je, ukifa wewe ndio wao watabakia milele? Ibadallah, Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi alimuua Sa'id ibn Jubair radhiyallahu anhu arda wa rahimah. Leo katika vitabu vya ilmu watu wasema hadha huwa qawlu Sa'id ibn Jubair, na ameuawa, lakini ilmu yake ikabakia na nuru ya ile ilmu aliyoiacha ikabakia. Ibadallah, Abdullah ibn Zubair alipouawa na Hajjaj ibn Yusuf ibn Umar radhiyallahu anhuma, akaenda kwa mama yake Asma binti Abi Bakr as-Siddiq kumpa pole kwa jambo lililompata. Ikawa mama yake asema, mimi napata utulivu katika moyo wangu nikikumbuka Yahya alayhi salatu wassalam, kichwa chake mtume wa Allah ndiyo mahari ya kahaba aliyochukua mfalme. Ibadallah, mtume wa Allah auawa akatwa kichwa, kisha kichwa chake kifanywe ndiyo mahari ya kahaba. Wabakia Yahya, na Yahya akabakia kuwa ni mtume wa Allah fawqa ruusina. Wako wapi wale waliomuua? Ibadallah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, takriban robo ya umri wake alikuwa jela miaka 17. Maadui wa sunna wakamfunga, min alkhurafiyin wasufia, wakamtilia fitna akafungwa miaka 17, wakati Sheikhul Islam aliishi miaka 67 peke yake. Leo wako wapi waliomfunga? Lakini twamtaja Sheikhul Islam rahimahullah juu ya mimbari ya Ijumaa. Ibadallah, Kuuawa sio alama ya kushindwa kabisa. Aliuawa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu warda, na mpaka leo bakia huwa al-khalifatu ar-rashid Dhun-Nurayn radhiyallahu anhu warda. Aliuawa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu warda, na leo watajwa kwa khairi Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu warda. Al-Qaramita, Ashia waliua wangapi katika wanaovyuoni mpaka leo watajwa? Na lau kama nitakuuliza ndugu yangu Muislamu, yule mfalme wao aliyewaua hawa wanaovyuoni humjui jina lake. Ibadallah, almaut la budda minhu, mauti ni lazima yatakufikia ndugu yangu, lakini yatakufikia katika hali gani? Na hapa kuna nukta namalizia. Wako wapi wale wanaotanazal katika i'tiqadi sahih kwa ajili ya kujipendekeza kwa kufar au kujipendekeza kwa ahlul bid'ah, kwa sababu wataka tamkin katika hii ardhi, wataka utawala katika hii ardhi? Hawajanyoshewa hata bunduki katika nyuso zao, lakini wakatanazal na kuiwacha itikadi yao. Hawa wako katika hatari kubwa, ibadallah. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, cha muhimu kabisa ni kushikamana na itikadi sahihi na tauhid aliyokuja nayo Mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Na ukumbuke hao wote tuliowataja na wengine wengi. Zakaria alayhi salatu wassalam aliuawa kwa sababu ya tauhid, na atabakia kuwa yeye ndiye aliyenusuriwa na Allah. Isa alayhi salatu wassalam, Mayahudi walitaka kumuua, akamnyanyua Allah subhanahu wa ta'ala, na mpaka leo twamtaja kwa kheri Isa alayhi salatu wassalam mpaka atakaporudi katika huu ulimwengu. Ibadallah, usivunjike moyo kwa yale unaoyaona, ni mitihani hii Allah subhanahu wa ta'ala humpa anayemtaka, na huenda ikawa ni sababu ya kuwanyanyua daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. In yamsaskum qarhun faqad massa alqauma qarhun mithluhu wa tilka alayamu nudawiluha baina an-nas. Ni masiku, ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala huyapenduza kwa watu, huyasarifu anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر إخواننا المستضعفين من المسلمين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين من المسلمين في غزة. اللهم انصرهم على عدوهم. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم يا رب العالمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.